Kila siku huwaga najiuliza nasema kioo cha jamii kiko wapi tena? Kile kioo tulikuwa tunakiongelea 2002, kina Lady Jaydee, Keilini. Walikuwa hawatuonyeshi kuhusu pesa wala walikuwa hawatuhamasishi kuhusu mafanikio sana. Walikuwa wanatuhamasisha kufanya kazi kwa bidii kama tulivyokuwa tunaona, walikuwa wanatuhamasisha vitu vingi. Na kioo cha jamii sasa hivi kimekuwa tena sio kioo. Kioo cha jamii sasa hivi ukikiangalia kitakuharibu, kitakuharibia maisha. Kioo cha jamii sasa hivi ukikiangalia kitakufanya ujione kwamba hujafanikiwa, kitakufanya hata ujiuze hata vinyeo. You get what I mean? Kioo cha jamii kimebadilika kuwa tena sio kioo, ni maji ya bahari. Ukiona unaona maji. Watu wamebadilika. I'm telling you. Siku hizi kushow off magari imekuwa ni intention more than kushow off biashara. Kuhamasishwa kufanya kazi kwa bidii kumekuwa sio tena. Sasa hivi kumehamasishwa kupata hela kwa bidii. Ina maana anyone can do anything for money. Ah, natisha. Sasa najiuliza, hata ambao pia tupo kwenye mitandao wakituita kama vioo vya jamii, tunahamasika sana na kuona maendeleo ya hawa watu. Tunajiuliza, je, ni ya kweli? Maana siku nyingine tunaona ni kweli, siku nyingine tunaona ni uongo. Lakini tukiangalia tunaona wale ambao watuonyesha wananunua magari na vitu vya thamani wanakuwa na maendeleo makubwa kuliko wale wanatuonyesha vitu vya thamani. Majibu yanapatikana wapi? Ni ujinga sisi kuangalia wao wanakofanya, ama ni ujinga wao kutuonyesha vitu vitakavyotuharibia maisha yetu, kama vile kununua gari. It's wonderful kununuliwa gari, kila mtu sasa hivi anaposti amenunuliwa gari. Kufungua biashara sio tena kuanza kwa mtaji mdogo. Kufungua biashara siku hizi tena sio kuanza kwa mtaji mdogo. Kufungua biashara sasa hivi ni mtaji mkubwa. Ukifungua biashara kuanzia 200,000, 300,000, unaonekana wewe ni wa wapi, mshamba, maskini. Huyu naye na kabiashara kake cha uchwara. Tukianza chini tunadharaulika. Kwa hiyo tunaona tuanze juu, na tukianzia juu tunashindwa, tunaishia katikati. Yote hii ni pa pressure ya jamii na wanaotuzunguka, wasanii wetu. Tunaviita ni vioo vya jamii. Sasa hivi imekuwa ni maji ya bahari, yanatisha, yako na majini. Ah, wasanii kweli mmekuwa wasanii mnaotuonyesha watoto, kutudhihirishia kulala mahotelini ndio utajiri, nyumbani ni siri, kuonekana una magari mawigi ya kitajiri ndio maisha. Ah, hata makanisani mmeingia siku hizi, wengine mnajifanya mmeokoka, lakini kwenda kule mnaenda kuwinda matajiri. Hata mapasta siku hizi wanadangiwa na maskini, kama ilivyokuwa hata kwenye Biblia, wanaume wasiweza kujishikilia, wana wakubali hawa wasanii wanaokuja katika makanisa yao, wana kujiuza virusi. Naumia maana nikijiangalia mimi mwenyewe nimeshakuwa mwanga wa kuhamasishwa kwamba utajiri ni magari, utajiri ni nyumba za kifahari. Assets za biashara, discipline hatuonyeshi tena. Tunachoonyeshwa mafanikio ni vitu na si mali. Ah, lakini tumesahau kwamba simu tukaoinua leo kwa milioni 7 mwakani tuuzwa kwa 700,000, lakini asset tukaonua leo kwa milioni 7 kama hisa ama kiwanja, mwakani naweza nikapata kama ni milioni 3 hata milioni 7 au 10. Tunasahau, lakini tunaangalia sana attention, tunaangalia sana tuonekane kuliko tuwe nacho. Waliokuwa navyo wote sio vya kwao, wanatumika na hata siku hizi hatujui mwenye nacho ni yupi na anaofeki ni yupi na anaotumiwa na wenye nacho ni yupi. Tunakaa tu butwa, tunaangalia. Mafanikio yamekuwa ni ghafla, sio tena kudunduliza. Kusevu habahaba hujaza kibaba haipo tena, imekuwa ni habahaba inafubaza. So tunatoka kwenda haraka haraka, kuruka juu haraka pa kuonekana kwamba tunajiweza. Tajiuliza, kwani siku hizi kuvaa mawigi ndio nywele? Hata nywele zetu tumezisahau kuzitunza, tunaona ni kupoteza muda. Lakini tunataka kwenda na jamii inavyotaka kwamba utajiri ni mawigi, utajiri ni magari, utajiri sio biashara tena, utajiri sio kujibana tena, utajiri sio kununua kiatu kimoja tena. Ukirudia nguo sasa hivi, jamii sasa hivi wanakuambia kwani umerudia nguo? Imekuwa ni kama jambo la kushangaza eti kurudia nguo wakati uniform tulivaa miaka 7 8 mpaka zimetubana na kuchanika. Inashangaza bro.
Hii siyo essay. I talk my mind. Dunia inaangamia, tunaodanganya ni wanadamu, tunajiangamiza wenyewe kwa matakwa yetu na currency kutubadilisha. Tunajuta kwa nini mzungu aliingia Afrika, ujamaa wetu ungebaki, yote haya yasingetokea. Currency imekuja imefanya mwanamke anaonekana ni chombo cha starehe. Hata wanaume kupenda imekuwa sio tena, maana wanawake tumejirahisisha na kujidhalilisha na kuiweka pesa mbele kuliko utu. Wanawake kwa mwanamke haupo tena, kwa sababu tukishaichase pesa, haki sawa hamna tena. Sisi ni mangangari. Kupika imekuwa ni jambo la kushangaza, kufanya usafi. Usinishushe hadhi, mimi ni mtu mzima my dear, I know how to chase my man. Bro, ingia jikoni. Mimi kuingia jikoni naingia kwa nani ili iweje? Ah ah. Kioo cha jamii kimehamasisha ukweli umekuwa uongo na uongo umekuwa ukweli. Tumia akili, usitumie.